Mkurugenzi wa Manispaa ya Ubungo, naye anawasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi mimi niliyesimama au sisi timu tuliokuja hapa tunatokea Shirika la Usawa wa Kijinsia Tanzania, tukiwa chini ya udhamini wa WFT Tanzania. Tunataka kuzungumza na nyinyi mambo machache, lakini naizungumza mbele yenu naitwa Msafiri Mwajuma Mariamu. Kikubwa ambacho tunataka kuzungumza na nyinyi ni juu ya masuala yanayohusu maisha yenu, hasa masuala ya ukatili wa kijinsia. Sasa hivi kuna matendo ya ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono na rushwa ya ngono. Tuko pamoja?
Ndio.
Tunaposema ukatili wa kingono ni ule anaofanyiwa mtoto mdogo kama nyinyi mliokaa hapa. Unaweza ukabakwa, ukalawitiwa, ukafanyiwa vitendo visivyofaa. Hapo tunasema huo ni ukatili wa nini? Wa kingono. Ukatili wa kingono, kubakwa au kulawitiwa, au mtu kutaka kukubaka au kutaka kukulawiti, huo ni ukatili wa kingono. Lakini ukatili wa kijinsia, vipigo vilivyopitiliza, manyanyaso, mamsimango na vitu vingine, hivyo ndo tunaita ukatili wa nini? Wa kijinsia. Lakini tunataka kupambana hasa na ukatili wa kingono pamoja na rushwa ya ngono. Sasa nyinyi watoto mkija hapa shuleni, unapotoka nyumbani, kuna vitu hutakiwi kushiriki navyo. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha upewi lifti ya bodaboda wala uombi lifti ya bodaboda. Na hata kama unapanda daladala, usikubali kupandishwa daladala bure. Ukiwa nyumbani, mtu ambaye humjui, si ndugu yako, usikubali kuwa karibu naye, na usikubali kulazwa chumba kimoja na baba, kaka, mjomba usiyemwamini.